Kamina Mwandagasia,
Naam, Isa Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu.
pasina shaka umeamka salama bwana.
Tuko vizuri, tuko vizuri ndugu yangu Mwakilembe. Vipi nyie huko?
Sisi tuko vizuri, ila tu mambo duniani yanaendelea kutushangaza kwa sababu inaonekana sasa Afrika naona inaamka sasa.
Afrika inaamka sasa.
Afrika inaamka baada ya Senegal kumpata rais ambaye ni kijana kabisa, miaka 44. To juzi hapa alikuwa anasherehekea birthday yake ya miaka 44, kijana mdogo kabisa ambaye sio mdogo sana kwa sababu Ibrahim Traore ndo atakuwa mdogo zaidi nadhani kwa Afrika. Lakini kwanza nataka kujua kitu kimoja, kwa sababu inasadikika kuwa pia huyu naye ni kijana wa mtata Vladimir Putin. Sijui ili unalionaje wewe?
Ndugu yangu Isa Benson Mwakilembe, hawa wote wawili kama unavyosema kwamba huyu kijana na ndugu yake Sonko, wote hawa wameingia madarakani kwa sera za Vladimir Putin, yani kwa sera za Urusi, yani kuwa kinyume na Ufaransa. Utakumbuka Senegal ni moja ya taifa ambalo ni koloni la Mfaransa kwa miaka mingi, lakini pia vile fahamu kwamba ni moja ya taifa ambalo hatukuwahi kushuhudia mapinduzi yoyote yale tangu lipate uhuru katika historia ya bara la Afrika. Ni koloni la Ufaransa. Mwakilembe, nisome kidogo mahali fulani hapa ili upate kunielewa vizuri zaidi. Inasema Senegal ni moja wapo ya nchi tano Afrika Magharibi ambazo hazijapata uzoefu wa mapinduzi tangu uhuru wake kutoka Ufaransa mwaka 1960, na kwa ujumla inachukuliwa kwa kuwa ni nchi yenye demokrasia tulivu hadi matukio ya hivi karibuni ya wakati Rais Macky Sall alianza kufanya hila pamoja na kuahirisha uchaguzi mpaka mwezi wa sita, lakini maandamano yalipotokea ya wapinzani na wananchi, ndipo pale ambapo Macky Sall alirudisha ratiba ya kawaida na uchaguzi umefanyika nchini humo. Na vijana ambao wamesumbua sana, wametamba sana katika sasa za siasa za Senegal ni mmoja anayefahamika kama Ousmane Sonko. Nadhani umemsikia huyu Ousmane Sonko.
Yeah.
Ousmane Sonko huyu ndo rafiki wa karibu sana wa rais ambaye umesema ni kijana ambaye amechaguliwa hapo Senegal.
Mhm.
Lakini wote kwa ujumla wao hawa taarifa ambazo zilikuwepo mwanzo ni kwamba hawa ni vijana ambao wamekuwa wakiungwa mkono na kusapotiwa na Urusi kwa kipindi chote hicho, hata pale ambapo ikasababisha sasa siasa zao kali na kuunga mkono Urusi ikasababisha wakawekwa ndani.
Mhm.
Na ndugu yangu Mwakilembe, mwanasiasa huyu mkongwe zaidi, achana na rais, yuko mwanasiasa ambaye amemleta rais madarakani.
Eh,
Aliyemleta huyu kijana madarakani leo ni mwanasiasa ambaye anafahamika kama Ousmane Sonko, ambaye mwenyewe aliona wazi kabisa amuunge mkono mwe.
okay.
Wote hawa ndio wapinzani wakubwa ambao wamekuwa wakiungwa mkono na Vladimir Putin. Hivyo wanajumuika katika kundi moja la Mali, Burkina Faso na Niger. Sasa hivi tumepata Senegal, lakini hatuna uhakika kama je, Senegal itakuwa kama ilivyo Mali, itakuwa kama ilivyo Burkina Faso, au itakuwa kama ilivyo Niger, au itakuwa tofauti.
Mhm.
Lakini vile tumeona tayari ameanza makucha yake kijana huyu anayefahamika maarufu kama Faye ambaye ana miaka 44, na usahau ya kwamba vile vile wanasema kwamba ni mtu ambaye pia ana wanawake wawili.
Mm.
Kwa hiyo ni kwa mara ya kwanza katika historia ya Afrika kupata rais ambaye atakuwa na first ladies wawili.
Mm. Mm.
Lakini pia ifahamike kwamba hata kwa wa kwanza, ila katika miaka ya karibuni tu hatukuwahi kushuhudia kiongozi ambaye anaingia madarakani bado mdogo akiwa na wanawake wawili, ila first lady inakuwa ni mmoja tu, ndio mara nyingi huwa anachaguliwa, lakini pia yeye mwenyewe akipenda basi anaweza akatumia watu wawili. Kwa hiyo Mwakilembe, ulikuwa unazungumza kwamba unategemea nini labda mabadiliko yote yale?
Kuwa sasa tutapata mabadiliko gani kutoka kwa kijana Faye ambaye ndiye rais wa Senegal kwa sasa? Maana tunakumbuka Afrika kumefanyika mapinduzi kama nchi nadhani ni tano, lakini Mamadi Doumbouya hatumsikii siku hizi. Wagine aliyempindua Alpha Conde, sasa na yeye sijui kapotelea wapi.
Maana tunaowasikia ni hao watatu tu, Mali, Burkina Faso na Niger. Na sasa swali linarudi pale pale, huyu ndio kaingia kidemokrasia kabisa, kachaguliwa kidemokrasia na wananchi, wala sio mapinduzi yamefanyika. Je, tutegemee na yeye atakuwa na moto kama wa hawa miamba watatu, au yeye tunamweka kwenye nafasi gani?
Mwalimu wa neno la Mungu Macky Sall amekuwa akituhumiwa na wananchi wa Senegal na wote wanaopenda Afrika ya mke isimame kwamba ni kibaraka wa Ufaransa, na ndio maana hata ilifika hatua aitaka kusogeza uchaguzi mbele, aitaka kubadilisha katiba, aitaka kufanya majaribio kadha wa kadha kwa maslahi ya Mfaransa. Lakini sasa kifupi ni kwamba Ufaransa ina hofu kubwa kwa ujio wa viongozi hawa wawili, huyu Ousmane Sonko pamoja na Faye mwenyewe, kwa sababu hawa vijana ambao wanafuata sera za Urusi, na Senegal hivi karibuni kinakwenda kuwa taifa ambalo itakuwa lina uchimbaji mkubwa sana wa gesi.
Mm.
Ni nchi ambayo ina rasilimali kubwa, lakini bado hatuna uhakika sana, ila amekuja kwa bashasha, amesema wazi kabisa kwamba Afrika hamna mtu yoyote kutoka nje mwenye uwezo wa kumiliki Afrika. Hata Senegal ni vile vile, hakuna mtu yoyote yule ambaye anaweza kaimiliki Senegal kama ni taifa lake. Senegal haimilikiwi na mtu yoyote yule. Ni kauli ambayo amezungumza rais mpya huyu mdogo kabisa bana Afrika, lakini hatujui sasa kama je atakuwa na yeye atafata kama alivyofanya wenza.
Mm.
Sababu Mwakilembe kuchukua hatua ambazo wamefanya wakina Assimi Goita, hatua ambazo wamefanya wakina nani huyu wa Abdourahamane Tiani, hatua ambazo wamefanya wakina Ibrahim Traore, sio hatua nyepesi, ni hatua ngumu sana, sio kila kiongozi anaweza akafanya.
Mm.
Umemzungumzia huyu Mamudu na wapi wagine umesema Mamadu ni kibaraka by the way, ndiyo ameingia madarakani, lakini sio mtu mwenye maamuzi bado.
Doumbouya.
Ule mwamba ni kibaraka wa Ufaransa, bado anashikana na Ufaransa. Kumbuka ameoa Ufaransa, kumbuka Ufaransa ndo aliyemuingiza madarakani. Sasa unajua Afrika Magharibi wako viongozi ambao wanatamani mabadiliko makubwa sana, lakini hatua za kuchukua kuelekea mabadiliko hayo ndio zimekuwa ni ngumu sana kwao, sababu Mwakilembe, kumbuka wakina Abdourahamane Tiani wamefuta kila kitu, wamemfuta Mfaransa kabisa katika ardhi ile. Kumbuka wakina Assimi Goita wamefukuza kabisa Mfaransa katika ardhi ya Mali. Kumbuka wakina nani huyo Ibrahim Traore amefukuza kila kitu, futa lugha, yani wamedisconnect, yani wamevunja kila kitu na wamefanya kitu tunakiita decolonization. Unajua decolonization maana yake ni kwamba unafuta kila kitu, unafuta uhusiano na muhusika katika kila kitu. Unajua Mwakilembe wako mbioni kukuwa na pesa yao, unafahamu, wako mbioni kuwa na pesa yao, wako mbioni pia kuwa na lugha yao wenyewe, kupiga chini Kifaransa, wako mbioni pia wameshafukuza mpaka Marekani pale, kama umesikia juzi hapo taifa la Niger, Marekani naye amefukuzwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sio kazi rahisi, ni uwe tayari kwa vikwazo, uwe tayari kutengwa, uwe tayari kufokewa, uwe tayari kunyima misaada, uwe tayari ushapanga mikakati mwanzoni kabisa, yani usha draft kila kitu.
Mm.
Kumbuka vijana kana Faye walikuwa gerezani na wametoka juzi juzi ndio wameachiwa hapa.
Mm.
Juzi juzi tu hapa wameachiwa, hata mwezi hawana mtaani. Baada ya Macky Sall kutangaza uchaguzi tarehe 24 mwezi wa 3, ndio tukashuhudia kwamba sasa akawaachia na wafungwa wote wa kisiasa.
Mm.
Amefanya vizuri na maana pengine amejitambua, ameona kabisa Waafrika hawataki ujinga, Waafrika hawataki uzembe, wamechoka kutumika na kutumikishwa, na ndio maana labda unaona amewaachia.
Mm.
Ila sasa hatujui wanakuja na saa gani. Hatujui kama watafanya, kama itakuwa ni vizuri zaidi kama watakuwa kama watafuata mkondo wa kina Abdourahamane Tiani, mkondo wa kina Ibrahim Traore, mkondo wa kina Assimi Goita, lakini hatuna uhakika mpaka ila tunaona ni kijana ambaye anajitambua, amenyooka, yuko vizuri kama rula, lakini tunategemea makubwa zaidi. Ila sio kila kiongozi Mwakilembe anaweza akachukua maamuzi magumu. Atazungumza kuzungumza, lakini bado tumpe muda, tuendelee kumsubiri, lakini labda pengine huenda akafanya kama alivyofanya wenzake, sababu safari ya mabadiliko bana Afrika ni ngumu sana, na mara nyingi huwa ina tabia ya kuondoka na watu.
Mm. Mm.
Naam, Mwakilembe.
Na kwa kumalizia tu, tuliona hawa huu umoja wa Sahel sasa ambao ndio hawa vijana watatu waliojiondoa kwenye umoja wa kihuni wa ECOWAS wakawekewa vikwazo na ECOWAS, lakini juzi juzi hapa tunaona mwenyekiti wa ECOWAS akasema basi Tumeondoa tena vikwazo. Ni nini kilichosababisha aondoe vikwazo?
Mwalimu wa neno la Mungu Shabeshin Mwakilembe, Afrika ni kubwa sana. Na Afrika sasa hivi vijana ndo wanaopiga kura, vijana wa miaka 95, vijana wa miaka 2000, na hawa ndo wanao, vijana wa sasa wameamka na wanataka mabadiliko makubwa. Unajua vile vile tunakumbuka pia swala zima la ECOWAS kuvamia Niger ama kuvamia Burkina Faso. Vijana ndo waliandamana sana Afrika nzima, vijana wengi waliandamana sana kupinga swala zima la Nigeria kusimama nafasi ya Ufaransa wakati yeye ni Mwafrika, kupinga vita vyovyote vile dhidi ya Afrika wenzao. Haiwezekani kwamba wewe ni Mwafrika afu unataka umvamie Mwafrika mwenzako kwa maslahi ya Ufaransa. Na ilikuwa ni aibu kubwa ambayo pengine wamejifunza. Unajua Burkina Faso na Niger na Mali, mbali na kwamba wanapita changamoto, ila wanaungwa mkono sana, wanapendwa sana wa Afrika wenzao. Ndio maana wako pale walipo pale. Isingekuwa kwamba wanaungwa mkono wa Afrika wenzao, wangeshaondoka madarakani, wangeshauawa, wangeshapinduliwa zamani sana pengine. Ila kwa sababu Afrika inawaunga mkono, wamepata nguvu na motisha ya kusonga mbele. Na imefika tu pengine, unajua huyu kiongozi wetu wa Nigeria, huyu mzee wetu huyu ni mzee ambaye kidogo sometimes anaenda mbele anarudi nyuma, sometimes hivyo basi, umri umeshaenda, lakini naona wameona kama haina maana tena, haina maana kuwekea vikwazo Afrika wenzako. Ina maana gani? Tunahubiri kuhusu upendo, tunahubiri kuhusu kuungana, tunahubiri kuhusu umoja, tunahubiri kuhusu utu kama Waafrika. Tumeshatumika sana kwa kipindi kirefu. Sasa wameona haina maana tena, wameamua tu waondoe vikwazo. Na nimesikia wameondoa vikwazo vya mipakani na vitu vingine kama hivyo, lakini ndivyo Afrika inavyotakiwa iwe. Huwezi kama Mwafrika unasimama na watu wengine, unakuwa wewe ni tapeli sasa. Wewe unakuwa ni muuni, una maana yote, sababu huwezekani wewe ni Mwafrika unapigania maslahi ya Mfaransa. Maana yake nini ndugu yangu Mwakilembe? Kwa hiyo ni jambo la msingi kama kweli ECOWAS wamefika hatua kujitambua kiasi hicho na kuondoa vikwazo, ni jambo la msingi, jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba Afrika angalau basi tumeanza kuamka, japo changamoto ni nyingi. Na Mwakilembe, kijana huyu mpya unayemuona huyu ambaye ameingia madarakani wa taifa la Senegal. Mimi Senegal siamini sana. Senegal mimi siamini sana kabisa. Na nina wasiwasi sababu Mfaransa ana mbinu nyingi na Mfaransa amekuwa akipambana sana. Nakumbuka pale Senegal ziko paka kambi za kijeshi za Ufaransa pale. Senegal ndo makao makuu ya Mfaransa. Ndo sehemu pekee ambapo Mfaransa amebakiza. Yaani Senegal ndo sehemu pekee ambapo Mfaransa kabakiza, ambapo ana nguvu kubwa sana na Ufaransa Senegal. Kwa hiyo nadhani kijana kwa sasa hivi alivyoingia madarakani, nakumbuka ameingia madarakani kwa njia ya demokrasia. Mimi wana demokrasia Mwakilembe wasiwaamini sana. Nakumbuka yule pale ni mwanademokrasia, yule sio kamanda, yule sio captain yule, sio general yule au kanali. Kumbuka yule nani? Yule ni mwanademokrasia. Sasa mtu yoyote ambaye anaingia madarakani kupitia demokrasia, usimtegemee sana kufanya makubwa. Usimtegemee sana kufanya makubwa. Ila mabadiliko ya kawaida yatakuwepo, lakini usimtegemee sana kufanya makubwa sababu ameingia madarakani kwa mfumo wa demokrasia. Mapinduzi ya kweli, ya kiteknolojia au ya kijamii au kihistoria, kufukuza wanyankela wahuni hao ambao wameiba mali za Afrika miaka mingi, inatakiwa ingie kiongozi ambaye kweli ameamua kujitoa kafara. Ila hao ambao wanaingia demokrasia, Mwakilembe usiwaamini sana. Ila tumuombee kijana huyu afanye makubwa, tumuombee awe na maamuzi magumu, lakini sio kila kiongozi anaingia madarakani Mwakilembe anaweza kuwa na maamuzi magumu. Afrika Magharibi pia imeoza.